Thank you, Winfrey. Now to a rather sad story, and two boys aged 12 and 9 years have allegedly killed a 4-year-old boy in Rongai town, Kajiado County. In shocking revelations, the two boys allegedly tied Rashville Anyika's hands and legs, put him in a suitcase before throwing him to drown in a river. KTN's Lennox Sengre with that story.
Sikuwa na cha kusema juu already ashapoteza maisha.
The pain of losing a child is palpable, almost impossible to contain. It is a murder most foul.
So imekuwa siku ya.
A chilling case in Rongai, Kajiado County, where a 12-year-old boy, together with his friend, 9-year-old, allegedly lured a 4-year-old Rajvil Anyika from his home and led him nearly a kilometer away.
Jirani yangu naye akakuwa wa kwanza kwenda, nasikia akisema huu ni Raj. Nikamuuliza Raj amekuja aje mto na yeye hajaijua mto yuko wapi. Kufanya hivyo Raj kwenda kuconfirm nikapata yenyewe ni Raj amelala ashapoteza maisha yake. Ni maji tu pekee inatoka kwa mdomo na mapua. Sikuwa na cha kusema juu already asha
At this river bank lies the most painful news no parent ever wishes to hear. It is alleged that the minor stripped little Rajvil Anyika, tied his hands and legs, then stuffed him into a briefcase before dumping him into River Olekasasi.
Akamkomanda mfunge mikono, alafu huyu mkubwa atamfunga miguu. After wamemfunga mikono na miguu, walimtoa nguo. After kumtoa nguo, ndio walimsukuma akaanguka kwa maji.
The motive behind the brutal killing remains unclear, with Rajvil's parents saying it may have stemmed from an innocent insult, a word the 4-year-old reportedly used on the older boy.
Mtoto wangu akatusi huyu mmoja, akamuita, akamwambia anafanana nugu. Sasa ndio huyu mtoto mkubwa mwenye wa 13 years alikasirika. Alikuwa na mwenzake wa 10 years. Akamkomanda mfunge mikono, alafu huyu mkubwa atamfunga miguu.
alifuata wenzake mto, wenzake nao juu sijui aliwakosea nini, nasikia aliwatusi. Kuwatusi hivyo wakamchukua akamtoa manguo zote. Kumtoa manguo zote wakamfunga miguu na mikono, wakamweka kwa suitcase ilikuwa hapo na akarushwa ndani ya maji. Ni hivyo mtoto wangu alipoteza maisha yake.
The 12-year-old and the 9-year-old have since been arrested and are now being detained in Ongata Rongai Police Station as the investigation continues.
Mtoto akaweka hapa, yeye akashika barabara akaenda zake.
Meanwhile, the body of the little Rajvil Anyika lies at the Saitoti Funeral Home in Ongata Rongai, awaiting post-mortem. It is at this docile yet violent river where baby Raj breathed his last. But the big questions abound. What transpired during the incident? Lennox Sengre, KTN.
Our thoughts and prayers to the family and friends. Now to